Nilipofika hapa sijapata usumbufu wowote. Kwa kweli nimepewa hati yangu ni hii, ninashukuru sana. Kwa kweli ninawashauri na wao wajitokeze waje wafuatilie hii hati miliki, maana ni ya msingi sana, inatusaidia sana.
Tunamshukuru sana Rais wetu wa Tanzania kwa hili jambo ambalo amelifanya kwa nchi nzima.
Ni muda gani mmetumia kupata hati?
Kwa kweli ni muda mfupi, mimi nimeanza kufanyia process Jumapili na Jumatatu nikaambiwa nije nilete baadhi ya vitu ambavyo ni picha na barua ya mtendaji, na jana nimeanza kuchukua hati yangu ya kwanza, leo nimemalizia hati tatu. Jumla nilikuwa na viwanja vinne na vyote nimeshapewa hati zangu na kwa bei ndogo. Kuna usumbufu hata kidogo. Yaani siwezi kuamini kwa muda niliotumia kupata hati nne. Kwa kweli namshukuru sana rais wetu. Wangu amekuwa pamoja na mimi bega kwa bega kuanzia mwanzo kwenda kwa mtendaji kupata barua ya uthibitisho, hata mpaka sasa niko naye hapa. Mungu ambariki sana mme wangu, amekuwa ni sababu kubwa sana kufanikisha hili jambo.
Mimi naitwa Yusto Rafael Kiyeu, ni mume wa Anna Nakulipela ambaye ndio ametoka kuchukua hati hivi punde. Kiukweli akina mama walikuwa hawana uwezo wa kumiliki ardhi, lakini nasi kupitia tangazo la Rais na sisi wanaume tukawa tunaunga mkono wake zetu ili wamiliki ardhi ya kwao.
Hizi hati kama alivyoeleza msajili wa hati, kweli lazima tuzitunze vizuri sana. Kwanza zisiharibike, lakini pia zisipotee au kuharibika. Maana yake kuna kuliwa na wadudu, tunazipata kule ofisini, nyingine zimeliwa na wadudu mchwa, nyingine zimepata maji, nyingine zimewekwa katika mazingira ambayo zinaweza zikapata moto zikaungua. Lakini kwenye kuzitunza sasa ndio hapo msisitizo mkubwa sana kwamba tuzitunze ili zisiharibike au zisipotee au tuziweke katika mazingira ambayo labda uwizi unaweza ukafanyika ikaibwa, kwa sababu katika mazingira yote hayo matatu, labda imeibiwa, imepotea au imeharibika sana kiasi cha kutokuweza kutumika sasa, basi kupata nyingine italazimika tena kuingia gharama. Lazima utaomba kwenye ofisi ya msajili wa hati, utatoa kwanza taarifa polisi kwamba hati yangu labda imepotea au imefanyaje. Halafu kisha utaomba kwenye ofisi ya msajili ili upate nyingine, kwa sababu sisi kwenye ofisi tunatunza na nyaraka nani, nakala nyingine moja. Kama mnakumbuka, mtakuwa umesaini nakala mbili, moja itabaki ofisini, moja tutapewa. Ile moja inakaa ofisini inatunzwa pale. Kitokea sasa upotevu namna hiyo, basi utaomba na nyaraka za serikali zilivyo. Utakapokuwa unaomba labda nakala sasa, huwa kuna gharama, utalazimika kugharamika. Kwa hiyo kuna swala la muda, kuna swala la hizo gharama.
Jina naitwa Netiwe Ernest Mhando, ni mwanasheria kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa siku ya leo tuko hapa mji wa Makambako, mkoa wa Njombe, tukitekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Dr. Leonard Akwilapo, ambapo alielekeza kuendesha kliniki nchi nzima mikoa 26 inayoenda kwa jina la Samia Ardhi Clinic. Lengo la kliniki hii ilikuwa ni kuwahudumia wanawake katika hili juma ambalo tunaendea siku ya wanawake duniani, yani tarehe 8 Machi. Na kliniki hii zimekuwa zikiendeshwa mikoa yote nchini kuanzia tarehe 2 na kilele chake kitakuwa tarehe 7. Katika kliniki hizi Wizara ya Ardhi imechagua kwenda na kauli mbiu inayosema mwanamke haki yako, miliki ardhi sasa. Kauli hii ni inaenda sawia na kauli mbiu ambayo inatupeleka katika kilele cha siku ya wanawake duniani inayosema haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira ya mwaka 2050. Katika kliniki hizi lengo kuu ni kumwezesha mwanamke kumiliki hati ya kumiliki ardhi. Kama tunavyofahamu kwamba ardhi ni kitu chenye thamani, na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelekeza wazi kabisa kwamba kila mwananchi ana haki ya kumiliki rasilimali sawa.
Hiyo ikimaanisha kwamba mwanamke naye ana haki sawa ya kumiliki mali ikiwemo ardhi kama mwanamke. Na tunafahamu kwamba ardhi ni kitu ambacho kina thamani, kwani ukimiliki ardhi kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho kinaweza kukupatia kipato kwa kuweza kuweka kama rehani kwenye vyombo vya fedha na ukapata mtaji, ukaendesha, ukapata kipato. Na tunafahamu kwamba mwanamke akiwa amewezeshwa au mwanamke akiwa na kipato, basi familia imewezeshwa. Kwa minadi hiyo pia tunaelewa kwamba sheria zetu ambazo zinaongoza masuala ya ardhi nchini, tukianza na sheria ya ardhi ya mwaka 1999 sura namba 113 na sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka huo huo 1999 sura namba 114, pamoja na sheria nyingine ikiwepo sheria ya ndoa, ikiwepo sheria ya rehani. Sheria zote hizo zimewekwa masuala ambayo yanazingatia kumwangalia mwanamke. Kama kwenye sheria ya rehani inataka kwamba mwanandoa pale kama rehani katika vyombo vya fedha, basi mwanandoa wa upande wa pili mwanamke ashirikishwe ili afahamu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba jamani, wanawake wote katika mji huu wa Makambako, lakini vile vile mkoa wa Njombe na nchi nzima, kwa kuwa nimesema kliniki hizi zinaendeshwa nchi nzima, basi wajitokeze kwa wingi ili waweze kuhudumiwa. Wizara imejipanga, huduma inatolewa. Wale watakaokuwa na masuala yanayohusiana na ardhi watapata ufafanuzi, na kama umekamilisha taratibu zote unapata hati miliki yako hapo hapo na kuondoka nayo. Hati ni kitu cha msingi kabisa, hati miliki ya ardhi. Unapoiweka lamination unaiondoa ule uhalisia wake. Kwa hiyo hata siku ya leo msaidizi msajili wa hati mkoa wa Njombe alitoa elimu kwa wanawake akiwaelekeza kwamba hati hizi zinatakiwa zitunzwe vizuri. Kwanza zisikae sehemu ambazo zinaweza zikakutwa na wadudu au zikaweza kuloana au kupata majanga ya moto, kwa sababu ile hati inapoharibika, mchakato wa kupata hati nyingine inasumbua, au isipotunzwa vizuri ikapotea, kuna changamoto ya ikaingia mikononi kwa mtu ambaye sio mwema na akaitumia hiyo hati tofauti na matarajio, labda akaenda akakopea kama vyombo visipoweza kutambua sio muhusika. Kwa hiyo elimu ilitolewa, ni vyema kuitunza hati miliki vizuri.
Kauli mbiu ya Samia Kliniki, mwanamke ni haki yako, miliki ardhi sasa. Maudhui ya Samia Ardhi Clinic. Kupitia kliniki hii wanawake wanapatiwa: moja, wanapatiwa elimu kuhusu haki ya kumiliki ardhi. Mbili, ni ushauri wa kitaalamu ambao utatolewa kama alivyokuwa anatoa hapa mtu wa masuala ya ardhi. Namba tatu, tunapata hati miliki ambazo mtakwenda kumiliki ninyi ardhi ambayo imepimwa. Sasa hapa ndio kuna shida. Unapopata hati kuna utunzaji. Yaani ile hati ndiyo nyumba yako yenyewe sasa. Sasa ukipoteza hiyo hati ndio kuna mambo mengi ili ukaipate tena. Na yenyewe tena ni kamishna, ni vizuri ukawaeleza ukipoteza hati hiyo ni nini ambacho kitawakuta. Maana ili wawe makini sana kutunza hiyo hati miliki. Na sisi wa baba, maana sisi bahati nzuri sasa kuwa tunamiliki hizo hati mara kwa mara, tunapoona ndoa inaanza kuyumbayumba, kitu cha kwanza ambacho huwa tunaanza kufanya ni kuweka vizuri vitu vya msingi, kama ni hati ya nyumba, kama ni hati ya kiwanja, kama ni kadi ya gari. Hivyo vitu lazima tuviweke vizuri kwamba huyu mwanamke sasa, kwa sababu hii ndoa imeanza kuyumbayumba, anaweza akachukua hivi vitu na baadaye nikapata usumbufu. Na sasa leo kwa sababu wewe mwanamke sasa ndio unayepata hati miliki, sijasema mkakosana na waume zenu, kwa sababu wewe ndio unayepata hati miliki, uitunze vizuri hiyo hati yako, maana hiyo hati ndiyo nyumba yako, ndiyo kiwanja chako. Kwa hiyo niombe sana katika eneo hilo itabidi ufafanue vizuri ili wajue. Maana mtu mwingine akisema hati anaweza kuona kama ni karatasi tu ambayo anaweza kaipata na kesho kaenda polisi pale akaripoti akapata hati nyingine. Kumbe ni hati hiyo kuipata ni mchakato. Huduma hizi zinatekelezwa kwa matakwa ya Sera ya Taifa ya Ardhi ambayo katika toleo la mwaka 2023 imeidhinishwa usawa wa kijinsia katika umiliki na usimamizi wa ardhi.
Aidha, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 24 kifungu kidogo cha pili, kila mwananchi ana haki ya kumiliki mali ikiwemo ardhi. Hali ya umiliki wa ardhi kwa mwanamke pamoja na uwepo wa sera na sheria zinazolinda haki za mwanamke, bado kuna changamoto katika umiliki wa ardhi. Takwimu zinaonyesha kuwa ni takribani asilimia 28 pekee ya mwanamke ndio wenye uhati miliki. Ni wanawake asilimia 28 peke yake ndio wanamiliki hati za ardhi. Kupitia Samia Ardhi Kliniki, serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki yatakayowezesha wanawake wengi zaidi kumiliki ardhi kisheria na kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na maendeleo.